Tunahitaji kuelewa watu wa Mungu. Number one, katika kitabu hicho kinazungumzia juu ya the sealing, jinsi ambavyo tunawekwa muhuri. Number two, ikazungumzia juu ya shaking, shaking ambao niliona ni ya muhimu sana, na ikazungumzia juu ya kilio kikuu, na kuna mambo ambayo niliangalia pale na ambao nitajaribu kutafuta nafasi, kila kanisa nitatafuta nafasi nizungumzie baadhi ya mambo ya shaking, mambo ya sealing, ambao mambo ya sealing sasa inaendelea na mambo hii inaendelea, na ni kazi ambayo Roho wa Mungu anafanya ndani ya washiriki na anaandaa kanisa la mwisho, the last church ambayo inaandaliwa na inaandaliwa na Roho wa Mungu. Na ndiposa ningeomba watu wa Mungu mjue ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho, we are in the last days, na ninaomba ni vizuri mkubali huyu Roho. Last time nilipokuwa hapa niliwaelezea kazi ambayo ni ya Roho, na anaendelea kutayarisha watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na jambo hili linaendelea, na naamini ya kwamba nitatafuta nafasi kwa kila kanisa nitawafundisha kuhusu hii sealing na kuhusu jinsi ambavyo shaking itafanyika, na itafanyika kwa sababu ya kuwa waaminifu kwa Mungu. Wale ambao watakaokuwa waaminifu kwa Mungu, who will be faithful. Na ndio maana topic yangu ya leo inazungumzia uaminifu na faithfulness. Hiyo ndio topic yangu ya leo kwa wale ambao wanaoandika. Na katika sehemu hiyo, ili kujenga mafundisho yangu, nimejenga katika kitabu cha Psalms, Psalms number 12, Psalms number 12, ambapo ni fungu ambayo tuliyosomewa hapo, ndio nimejenga mafundisho yangu hiyo Psalms number 12, Zaburi number 12 pale verse 1 inasema hivi. Ni ombi ambalo Daudi anaomba na ni ombi ambalo ningeomba kwa kanisa langu la Rhoda Central. Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka. Katika kanisa la Mungu na nyakati za mwisho, uaminifu umetoweka. Na uaminifu huu ambaye umetoweka, ndiposa ningependa kuhimiza watu wa Mungu tuweze kuwa waaminifu kwa Mungu. Let us be faithful. Sababu kanisa la Mungu ambao ni la mwisho ni kanisa ambao ina uaminifu, ni kanisa ambao ni faithful. Kwa hivyo napokuwa nikizungumzia, najenga mahubiri yangu katika uaminifu. Fungu lingine ambao ninalojenga nalo mafundisho yangu ni kitabu cha Proverbs. Kitabu cha Proverbs ama Methali. Proverbs 28 verse 16. Hapo ndipo najenga mahubiri yangu. Mafungu matatu ndio ambayo najenga naye kuhusu mahubiri hiyo 28 verse 16. Sorry, Proverbs 20 verse 6. Verse 6 inasema hivi, kama umepata pamoja nami ni vizuri soma kwa Biblia yako kwa lugha yako ambayo uko naye. Hiyo kitabu cha Proverbs 20, sorry, ni 20 verse 6. Sijui kutoka ninachanganyikiwa. Proverbs 20. Proverbs 20 verse 6. Nasemaje bwana mama mpata kwa Kiswahili? Soma Uchengi, nimeambiwa ndo atanisomea leo. Inasema namna gani? Proverbs number 20 verse 6.
Linasema hivi: Watu wengi hujidai kuwa na upendo usiokoma, bali mtu mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Yes. Aha. Aha. Nani anayeweza kupata mtu mwaminifu? Na kitabu ambacho Zaburi 12 inasema ya kwamba uaminifu umetoweka. Na ndiposa nahimiza kuhusu uaminifu. Fungu lingine soma Ucheng, Eda Ucheng, kitabu cha Proverbs 28 now verse 20 inasemaje? Mafungu haya matatu inazungumzia juu ya uaminifu Ambapo hapo nimejenga mahubiri yangu. Proverbs, Methali 28 fungu la 20. Soma.
Linasema hivi: mtu mwaminifu atabarikiwa sana.
Yes. Mtu mwaminifu atabarikiwa sana. Kitu hapo. Nilikuwa nahitaji sehemu ya kwanza ambayo inasema ya kwamba mtu mwaminifu atabarikiwa. Na ndio ningependa watu wangu wa Lodwar Central muweze kuwa waaminifu kwa Mungu, na mnapokuwa waaminifu kwa Mungu mtarajie baraka zake Mungu. Ningehitaji mbarikiwe, ningehitaji nami nibarikiwe, ningehitaji wote mbarikiwe, lakini hatuwezi kubarikiwa ikiwa hatuwezi kuwa waaminifu. Na ndiposa Biblia kitabu cha Methali kimeweka wazi ya kwamba unapokuwa mwaminifu unapata baraka. Na ndio siku ya leo ningependa muweze kupata baraka hizi zake Mungu, sababu Mungu ako tayari kubariki kila mmoja, mradi tu tuweze kuwa waaminifu. Na ndiposa napokuwa nikianza, nina kama point saba, 7 points, vipengele 7 ambao nataka niweze kuzifundisha kwa haraka nimalize sermon yangu. Kwa kifupi tu, point number 1 kuhusu uaminifu. Point number 1 kuhusu uaminifu ni kitabu inasema hivi number 1. Kwa wale ambao wanaandika, sababu kuna wale ambao wanapenda kuandika, andika hivi number 1. Uaminifu umeagizwa na Mungu. Kuhusu mambo ya uaminifu ni agizo ambaye Mungu ametoa, na ametoa kwenye neno lake, ya kwamba watu wake ambao wameitwa kwa jina lake, Mungu ameagiza ya kwamba inahitajika ya kwamba waweze kuwa waaminifu. Kitabu cha Kutoka 20, Elda. Kitabu cha Kutoka 20 fungu la 16. Number 1, uaminifu umeagizwa na Mungu. Kitabu cha Kutoka 20 fungu la 6, ikiwepo ni mojawapo wa sheria 10 za Mungu. Ufunuo, hiyo Genesis, soma hiyo Exodus 20:16.
Kutoka 20:16 inasema, usitoe ushuhuda wa uongo dhidi ya jirani yako.
Yes. Mungu ameagiza, na ikiwa mojawapo wa sheria za Mungu ya kwamba usishuhudie uongo, uweze kuongea ukweli.